Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa hii interview ambayo Hamisa Mobetto bwana aliweza kufanya na kuulizwa kwamba kwa nini yeye hajihusishi na mambo ya kisiasa kama ambavyo wasanii wengine wanafanya. Tunaona wasanii wengine wakishiriki katika siasa lakini pia akaulizwa kuhusu kwa nini wasanii hawajitokezi kulilia haki au kusimama na wananchi. Wananchi wanapotaka haki wao wanakuwa upande mmoja tu wa CCM. Kwa nini wasanii wote wako huko na hawasimami na wananchi kama ambavyo nchi zingine kama Kenya na nini wasanii wanasimama na wananchi pale ambapo wananchi wanakuwa wanataka kitu fulani. Kwa nini wasanii wa Tanzania wao hawafanyi hivyo? Na Hamisa akawa amejibu akasema hivi.
Why hatukuoni kuwa involved 100% kwenye politics?
Mimi huwaga niko involved here and there. Kama kawaida, mimi uwepo wangu lazima huwaga kuwa kuna sababu kubwa sana ambayo inanihitaji. Kwa hiyo nadhani wenzangu wana cover. Lakini yes, tuko hapa tuna support kazi ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama Mtanzania natakia heri na baraka tele kwa serikali yetu. Yes.
Baadhi ya mashabiki wa Hamisa wanalalamika, wanasema mastaa tunawasupport kwenye mambo yenu, lakini inapokuja kwenye swala zima ya kijamii nyinyi huwa mtusupport, mpo upande mmoja tu wa serikali, hampigi kelele kwenye matatizo ya kijamii kwa ujumla.
Sasa unajua inavyokuja kwamba sisi wengine, yani sisi wengine sidhani kama tupo katika, yani sisi wengine tuko kwenye sehemu ambayo nipo, ninasimama pale ambapo nipo. Mimi nilishawahi kuwa balozi wa TRA na niliweza kusaidia pale ambapo mimi naweza, na nilihudhuria vikao, nadhani nilikuwa nimepost. Kwa hiyo katika sehemu ambayo sauti yangu itahitajika, then nitakuwepo.
Baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi. Maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kajibu vizuri, kajibu vizuri, maana ni swali gumu sana kwa sasa. Huyu akaja akasema kwa kweli, ila wachache sana ambao tumemwelewa. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa. Huyu akaja akasema section C, answer only one question. Hamisa akasema I can answer all questions through Christ ambaye amenipa nguvu mimi. So huyu hapa anasema eti section C, jibu swali moja tu, lakini Hamisa yeye akasema nitajibu maswali yote kwa kupitia Yesu Kristo ambaye amenipa nguvu mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu anajibu nini? Kumbe hana akili kabisa, ndio maana alikataliwa mtoto. Huyu akaja akasema pia kwamba mwandishi, wali na mchele kilimo gani kilicho bora? Hamisa, unajua nilikuwa nalima matikiti na yana faida sana, so namshukuru Mungu biashara yangu ya nguo inaenda vizuri sana, alhamdulillah. So watu wanasema eti kwamba anaulizwa kuhusu biashara ya maembe anaeleza faida za mifugo. Huyu akaja akasema pia kwamba unaulizwa kuhusu uchaguzi, unataja faida za mifugo Ramadhani. Huyu akaja akasema pia kwamba akili nyingi angekuwa Wema ni akiba, ungesikia baby unajua nini Oktoba tunatiki, yani rimradi tu. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki wa Hamisa Mobetto tunamuomba asiingie kwenye siasa. Ikifika kipindi cha uchaguzi akajifungia kwa mume wake huko Morocco. Na kwa nini anamuuliza dada wa watu maswali ya kisiasa? Huyu akaja akasema kwamba huyu mwandishi alitaka kumchonganisha Hamisa na Watanzania na rais wa nchi. Uzuri kaenda OP fulani. Kwa sasa kwamba aseme CCM oye mitano tena basi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba akasema usiniingize kwenye mtego. Huyu akaja akasema pia kwamba ukweli wake unaonekana kwa macho ukweli wake unaonekana kwa macho ukimwangalia. Yakasema kwamba sasa huyu kajibu nini jamani? Kwa sasa kwamba umewahi lini kutoa sauti kwenye uvunjwaji wa haki? Wale wale tu. Mambo ya Nyakati 7:14 mpaka 15 Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao waombao mahali hapa. Mungu kwanza, siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Huyu akaja akasema pia kwamba basi sauti yako tunahitaji huko kwa wananchi, Hamisa Mobetto. Yakasema kwamba kakwepa swali kwa sababu kwamba kajibu vizuri sana, mlitaka mumgombanishe na serikali eh? Ukiwa msanii ukienda mbele za watu lazima uwe na IQ ya kukwepa maswali chonganishi kuhusu jamii na wananchi, especially kama haya ukiyazingatia. Hamisa ni mfanyabiashara, hapo angekwepa hilo swali kwa kujibu kilichompeleka hapo. Watu wengine ni mashushushu mjini, mtu ametengeneza brandi kwa shida, halafu mtu mmoja akuharibie kwa maswali ya kijinga. Ukiwa msanii kipindi cha uchaguzi unajizima zako simu tu, unajizimia zako simu tu unakaa kimya, au unaposti huko hata Hong Kong, kumbe huko hapa hapa Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi huyu jamani ameelewa swali? Watu wanauliza kwamba hivi Hamisa kweli Hamisa ameelewa swali vizuri? Huyu akaja akasema kwamba sisi wengine ni machawa tu, kwa sababu kwamba jibu lake halieleweki kabisa, kwa sababu kwamba hii ndio maana halisi ya mtu kuchanganyikiwa kivyake, kila mtu kuchanganyikiwa kivyake. Huyu akaja akasema pia kwamba sio wale kina wamama bila lolose. Anasema kwamba wewe sauti yako mpaka iwe swali muhimu, fact sio huyu maana gani huyu? Akasema kwamba mjanja sana huyu dada, anajua kujibu maswali ya mtego. Kwa sababu kwamba yani hapo anamuogopa Mange Kimambi na binti kwamba anamuogopa Mange Kimambi. Anasema kwamba kwa wakati huu pia anaogopa taharuki ya Watanzania. Yakasema pia kwamba wameanza kuwaongopea wananchi. Huyu akaja akasema pia kwamba mnataka kumponza binti wa watu jamani, kwa sababu kwamba hivyo waliowahi kumchamba Hamisa na kumchafua wanaonaga haya kweli hivi? Yule baba haonagi haya. Anasema hivi kale kabinti kale hakawezi kujifunza kupitia Hamisa. Yani unakuwa na boyfriend anakukataza usiongee na huyu na huyu. We love you Hamisa. Yakasema pia kwamba Hamisa pole kwa kupendeza. Leo kale kamdomo kamerudi kwa nini sijui. Huyu akaja akasema kwamba haya tunahitaji useme no reform no election. Huyu akasema kwamba na uchaguzi ukifika jiendeege kwa mmeo. Wabongo waache tu, tuache tufe kwa mabomu ya machozi. Hatari kweli kweli.